Sawa. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, the House of Clergy, our CS Alice, and the leaders present today. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithiai wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, today I don't have many words to say. Hii wiki umekuja hapa ukatembea kwetu. Betty, apart from mobilizing us, kuna kitu pia alifanya. Ali make sure ametusambazia homa sisi wote. So immediately after you left, Your Excellency, some of us have not been able to leave the house. Tumekuwa na homa kali. But we thank God that you have good health today na tumekuja kushiriki katika nyumba ya Bwana. Mwathani agocwo. Your Excellency, as you've heard, Githumu is a place and a village that we all cherish. Mimi nimezaliwa hapa, Your Excellency. Our home is a few kilometers. You are in Kangari Market, kwetu kunaitwa Kenyona, where we are going to Njiris, hapo ndio nyumbani kwetu. Your Excellency, watoto wengi hapa wale walizaliwa wakati wetu and even after wamezaliwa katika hii AIC Mission Hospital. AIC Githumu Church also ni mojawapo ya kanisa ambazo ni za zamani sana ambazo zilileta Ukristu katika hii region yetu, na kwa hivyo wengi wetu tumelelewa tukienzi hili kanisa, and it is a chance and an opportunity Mungu ametupatia kuja kushiriki as we come and welcome you here, Your Excellency. We are also lucky ya kwamba Mungu ametupa nafasi ya kwamba hata sisi tutajenga hili kanisa, because this church has been a very, very firm pillar in the society and in the region. So nataka kuwashukuru kwanza wasimamizi wote wa kanisa la AIC Githumu. Asanteni sana pia kwa upendo ambao nimeona kwa washirika na andũ aitũ arĩa muokire kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Mwĩhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ nyendete kuga gũtirĩ mũndũ ndendete kwendwo, nĩguo tũinaga ngoro yakwa nĩrakena, nayo ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, gũtirĩ ũtendete kwendwo. Ĩni orona niĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa nĩrakena, nayo ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Your Excellency, utanikubali nizungumze na watu wangu kwa lugha yetu, tondu andũ aitũ ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ngenu. Ona tũikarĩte harĩa na Betty nĩ ngũmwĩra rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega. Nĩ muonaga wendo ũtarĩ wa gwĩtua na wendo wa kuoniania atĩ nĩ mwendete mũtongoria wa bũrũri. Na ndĩmũrie kĩũria kĩmwe tu, ithuĩ ti inyuĩ mwokĩrire tene? Nĩ inyuĩ mwokĩrire biũ tene mũgĩthura William Samoei Ruto, no ũcio ũngĩũka kũmũtigithũkania nake? This gentleman, you allow me, Your Excellency, to address you that way. I have been there before. I was in the media before. I have served slightly with the government of His Excellency Mwai Kibaki, then His Excellency Uhuru Kenyatta, and now yourself. And I want to stand here at home and give a testimony that, dear Kenyans, we will not have one dedicated, one president mwenye ujitolea, huamka mapema, analala usiku, amejenga manyumba, ameangalia maneno ya SHA, ameangalia maneno ya elimu, anaangalia maneno ya kina mama, ameangalia maneno ya wazee, and he genuinely means well for this nation. So as the time comes, kwa sababu wakati utafika tu, miaka tumepewa 5, and for sure 2027 people will come. As people come to woo you, ask them, What have they done? What can they show that they have either done for this Republic of Kenya or they want to do for this country? Kwa sababu watu wa maneno ni wengi. And I want to thank the church today that you have stood where you stood in the beginning. The church stood and prayed for His Excellency William Ruto. Even when some of us were not on his side. Lakini Mungu alikuwa katika side yake na Mungu akasimama na yeye, akashindana na hata the previous government, and God gave him victory. And my challenge to the church today, huyo Mungu ambaye tulisema si uchawi ni maombi, kwani kanisa huyo Mungu alibadilika? Hilo ndilo swali langu ambalo nitauliza siku ya leo. So even as we welcome Your Excellency here in Githumu, we thank you for the gestures. Tunajua kuna wengi Mungu amebariki. Kuna marais wengi Mungu amepatia hata pesa nyingi sana, lakini hatujaona rais ambaye amejitolea kwa kujenga nyumba ya Mungu. Hatujaona rais ambaye amejitolea to touch people's lives. You have seen that lady there mwenye alichomeka. Tumeona mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Which president has gone to that level? Hata anaendelea kutafuta ule mtu ako pale chini kabisa. Your Excellency, I might not have anything to give you, and my vote might be only one, but at least I have friends. And when I looked at these young men, Githumu boys, mko? Mko? Na si 2027 hata nyinyi mpo? Mko kadi? Mimi nataka kuambia huu muungwana, kwa sababu mnaona leo maneno itakuwa sawa, eh? Mnataka nini, lunch ama mnataka kukuye aje? Eh, mnataka? Mnataka wapange? Mnataka wapange? Basi mnaona hata smile yake tu anakaa kama vile nyinyi mko. Lakini wacha niwaulize jameni, kwa sababu leo anawapanga, lakini 2027 pia nyinyi mtampanga na mtaongelesha wazazi wetu. Are we going to talk to our parents? Tuambie, move the guy who means well for this country. It's only one, William Samoei Ruto. So Your Excellency, labda